Wadaiyan ila Allahi biidhnihi, na tumekupeleka wewe kuwa ni dai mwenye kulingania kwa Allah, lakini kwa idhni yake mwenyewe Allah. Hii ni ijaza, sio mtume tu alivyoambiwa iqra iqra bismi rabbika, akaanza kuwalingania watu, jamani, someni someni. Mpaka alipopewa idhni ya kuambiwa kwamba faandhir ashirataka alaqrabin, ijaza hajishwa Mtume Muhammad awaonye jamaa zake. Akawa mesoma katika tarehe, akaanza ulinganio wake kwa siri, sawa eh? Amlingania jamaa yake huyu, ndugu yake huyu, jirani yake, kisha ikenda Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia fasda bima tu'mar, sawa eh? Dhihirisha kile ambacho ulichokuwa umeamrishwa. Ijaza ndio kila kitu, na ushahidi wa ijaza ndio huu kwamba mtume kaidhinishwa afanye dawa, kapewa idhni. Laiti kama angeingia tu mwenyewe akawa ameifanya ile kazi ya dawa pasi na kupewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala, basi dini isingetufikia sisi hapa, dini isingetufikia hapa. Naona kule kwa Nabii Allah Yunus, yeye kawalingania watu wake, watu wale wakakataa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia nitawaadhibu.
Ilipokuja ishara ya adhabu tu, yeye
Akawa ameondoka basi na idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaondoka basi na kupewa idhni na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichotokea mnajua eh? Huko nyuma alivyoondoka watu wakataamal, wakazingatia, wakarudi katika yale maneno aliyoambia Nabii Yunus, wakaomba istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawatanzulia adhabu.
Lakini
Yeye mwenyewe Yunus kuna jambo lililomkuta. Kenda huko akapanda chombo, kumtokea mtihani, chombo kile kikawa kinataka kuzama, kuna mawimbi. Ah, jamani, tutose mtu, piga kura, piga kura, katoka yeye, piga tena, katoka yeye, piga tena, katoka yeye, kajitosa. Alipojitosa kushuka katika maji, kakutana naye bwana Chewa, kammeza. Akapata matatizo kama haya kwa sababu hajapewa idhni ya kufanyaje, hajapewa idhni ya yeye kutoka katika ule mji. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemwadhibu. Lakini pia Mtume Muhammad mwenyewe aliulizwa siku moja na Makuraishi. Makuraishi walipokuwa wanataka kujua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtume kweli au si kweli? Wakashauriana waende kwa Ahlul Kitab wakawaulize, ili tupate kujua ukweli kwamba huyu ni mtume au si mtume, tufanyeje? Ahlul Kitab wakawaambia Makuraishi, nendeni mkamuulize maswali matatu, akijibu yote itakuwa ni mrongo, lakini akijibu maswali mawili basi itakuwa ni kweli. Walipokwenda wakaelekeza yale maswali na kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema nitawajibu kesho. Allah akampa mtihani, kesho wahai yauji, kesho kutwa wahai yauji.
Taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Kwa hiyo neno ruhusa ni neno ambalo zuri sana, na ukiruhusiwa kufanya jambo basi wewe unatembea kifua mbele kwa sababu umeruhusiwa.